Ikiwa tunafungua kurasa upande wa pili, tunafahamu kuna dini ya Wakristo, Waislamu, Wabudha, Wahindu. Kuna wale wanaoabudu katika miti huko, hatuwaiti wapagani, tunawaita wanaoabudu katika miti, kwa sababu hizi imani zipo kabla wewe na mimi hatujazaliwa. Hawakuitwa wapagani kipindi hicho, waliitwa ni watu wanaoabudu katika miti pamoja na wanyama. Hili neno wapagani kiukweli halijakaa vizuri. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Leo tuweze kufungua kurasa ni kusimulie kisa cha Yesu kutembea juu ya maji. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kiukweli simulizi za kale zinaitwa historia, lakini zipo ambazo zimeweza kuitwa hadithi za kubuni zinazohusisha hadithi za mizimu na miungu ya kale ya kipindi hicho. Zipo hadithi na visa vya mashujaa ama hekaya na ngano na usuli, na wakati mwingine ni kazi sana kuweza kutenga ukweli na uongo katika masimulizi haya. Sasa pale ambapo unaingia deep katika dini na kuweza kujifunza mambo mengi, ndipo tunarudi katika historia ya kweli kuhusiana na kile ambacho kinasemekana Yesu alitembea juu ya maji. Ninachowapenda Waislamu hawana ubaguzi katika mambo ya kidini. Pia Wakristo hawana ubaguzi kabisa pale ambapo linakuja swala la umoja. Sasa tukiendelea kusonga mbele, na kumbuka kisa cha leo ambacho nimeahidi kukusimulia ni kisa kinachofanana na simulizi za kubuni katika maisha ya binadamu pekee aliyezaliwa bila uwepo wa baba. Zipo imani ambazo zinamuita mwana wa Mungu, lakini zipo imani zingine ambazo hizo zinamuita yeye ndiye Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine kuna watu wanamuita yeye ndiye mwana wa Mungu na wengine wanamuita yeye ndiye Mungu mwenyewe. Lakini zipo zinazomuita Malaika Michael, na wapo wanaomwamini kama nabii aliyeweza kuteuliwa na Mwenyezi Mungu. Mtu huyu alikuwepo juu ya uso wa dunia miaka zaidi ya 2000 iliyoweza kupita. Na leo tutaongelea moja kati ya simulizi zake zinazopatikana katika Biblia, na hii ni mwendelezo wa makala ambazo kila siku nimekuwa na kusimulia hapa hapa. Leo tutaongelea tukio la Yesu kutembea juu ya maji. Matukio yatakayoelezewa katika makala hii ni matukio ambayo yanapatikana katika kitabu kitakatifu cha Biblia katika Mathayo sura ya 14, Marko sura ya 6 mstari wa 45 hadi 62 na Yohana 6 mstari wa 16 hadi 21. Sasa hadithi juu ya kutembea juu ya maji zimeweza kuonekana katika hadithi nyingi sana za kubuni, hasa hadithi za miungu ya Kigiriki huko, na kuwafanya baadhi ya watafiti wa kisayansi kuamini kuwa Yesu hakuwahi kutembea juu ya maji, bali aliweza kutembea juu ya mabarafu huko. Lakini si unafahamu wanasayansi hoja zao ndizo ambazo zinapelekea watu wengi wasiweze kuwaamini. Lakini uhalisia huwa haubadilishwi bana na mtazamo wowote ule ambao unatokea duniani, ila utafiti unaweza ukapokelewa na wale wanaoamini na wengine wakapuuza. Na hili ndilo funzo linalopatikana katika mengi ya matendo ya Yesu. Kutoka kubadili maji kuwa mvinyo, kuwalisha watu 5,000 kwa vipande vitano tu vya mkate na samaki wawili, Yesu hakuacha kuwashangaza watu wote walioweza kumzunguka. Baada ya watu wapatao 5,000 kula na kutosheka, Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande katika chombo na kuanza kuivuka bahari kwenda huko Kapernaum. Baada ya Yesu kuliaga kundi la watu wake, akajitenga nao baada ya kugundua walitaka kumfanya yeye kuwa mfalme. Bwana Yesu akaweza kwenda zake huko milimani kusali peke yake, kwa sababu hakuhitaji kuabudiwa, hakuhitaji kutukuzwa, yeye aweze kuwa kama mfalme. Ilipofika jioni, wakati Yesu akiwa peke yake katika nchi kavu, mashua ilikuwa imeshafika katikati ya bahari, na wakati huo kiza kikiwa kimetanda sana, bado Yesu alikuwa hajafika na kuweza kuwafikia wanafunzi wake, na bahari ikaanza kuchafuka na kuvuma kwa upepo mkuu huku na kule. Watu waliopo katika bahari waliamini leo, hakika kama tukipona basi Mwenyezi Mungu atakuwa ametusaidia haswa. Sasa mashua ikataabika sana na mawimbi makubwa yaliyokuwa katika bahari.
Wakiendelea kupambana na upepo mkali kwa kuvuta kasia, wakavuta makasia huku na kule. Baadaye wakaona mtu akitembea juu ya maji na kukifuata chombo chao sehemu walipo. Fikiria kama ndio wewe, upo katika mashua katikati ya bahari, kwenye upepo mkali, kwenye kiza, kwenye mawimbi makali ambayo hauelewi utaponaje. Ghafla ukamuona mtu akitembea juu ya bahari kama kivuli kinakusogelea na kusogea sehemu ulipo. Basi na imani utachanganyikiwa sana. Basi lilikuwa ni tukio la kustaajabisha sana na kutisha. Wanafunzi wa Yesu wakadhani hilo lilikuwa ni zimwi, wakajikuta wakipiga mayowe huku na kule, wakihangaika na kutamani kuweza kutoka. Naye akawaondoa hofu, na ndipo wanafunzi wale waliokuwa wamefadhaika kwa woga sana walipogundua kuwa alikuwa ni Yesu Kristo. Na ndipo Petro alipotaka kujua kama yeye anaweza kutembea juu ya maji. Na Yesu akamruhusu na kumuita Petro, njoo. Petro akashuka na taratibu akaanza kwenda kwa miguu, akiweza kumwelekea Yesu alipo. Lakini alipotazama chini akaogopa sana, akajikuta anaanza kuzama na kujikuta akipiga mayowe akiomba aweze kuokolewa. Naye Yesu akanyosha mkono na kumshika mkono akiwa majini na kumuuliza, kwa nini uliingiwa na shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ukakoma, na wanafunzi wake wakastaajabishwa sana na tukio ambalo waliweza kulishuhudia. Sasa lengo la kuweza kukusimulia kuhusiana na kisa kilichotokea kweli juu ya Yesu kuweza kutembea juu ya maji, Yesu alipoweza kuwaokoa wanafunzi wake kipindi ambapo wakiwa katikati ya bahari na bahari ilipoweza kuchafuka, basi nikasema leo wacha tuende katika dini, na makala hii inalenga kukupa funzo hili. Katika simulizi hii fupi sana ambayo ina ukweli mkubwa ndani yake kiimani, lengo kubwa ilikuwa ni kukupa wewe funzo kwamba katika eneo lolote lile ambalo lina matatizo ama majanga ya kimaisha unayokutana nayo, kamwe kuyashinda unapaswa kuamini Mungu bila kuwa na chembechembe ya shaka wala uoga wowote ule. Ndio funzo ambalo linapatikana katika sehemu hii ya historia juu ya Yesu alipoweza kutembea juu ya maji. Wengi sana walibisha wakasema huo ni uongo, lakini tuna imani maneno mengi yaliyoandikwa katika kitabu kitukufu cha Kiislamu, Quran takatifu ama Biblia takatifu, yote yalilenga kumfanya binadamu aishi katika njia salama, njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi nakushukuru sana kwa kuchagua Bongo Star Media kila siku kufahamu makala na historia mbalimbali. Leo tumeweza kuifahamu kiufupi tu historia ya Yesu Kristo wa Nazareth alivyoweza kutembea juu ya maji baharini. Karibu sana, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku njema iwe nawe. Bye bye.